Nilikutana na vijana hawa wakiwa katika shughuli za upigaji picha, na hapo ndipo nikataka kujua zaidi iwapo ilikuwa ni shughuli ya kujipumbaza tu au ilikuwa ni kazi ya kuwapa kipato. Ndipo nikabaini kwamba kwake Martin Muhoro hii ni biashara anayoifanya kwa makini sana.
Kwa majina naitwa Martin Macharia ama popularly as Muhoro Macharia. Mimi ni mpiga picha ama photographer na huwa nafanya film on the side, but my main thing is photography right now.
Muhoro ana shahada katika somo la biashara na teknolojia ambayo huenda ikamtafutia ajira yenye hadhi ya shahada tena yenye mshahara wa juu. Ni nini kilichomsukuma kuingia katika biashara hii?
Photography mi sikusomea shule, it's a hobby I adopted when I was in campus, na ikaendelea hivyo ikakuwa ni kitu ambayo inanifurahisha sana. And when I got to my second year, I decided that I'm not going to do kenye nilikuwa nasomea in campus, nitafanya photography kwa sababu ilikuwa it became more easier for me to, and I was more comfortable doing photography.
Licha ya kuwashangaza wazazi wake kwa kutoendeleza taaluma hiyo, Martin anaeleza hatua ambazo amechukua ili kuonyesha umahiri wake katika biashara hii ya kupiga picha na jinsi safari yake imekuwa.
It's been a very tough journey and I have wanted to give up on so many times. Lakini kwa sababu ni jambo ambalo nilipenda, nikianza nilianza kama hobby. What I didn't know is that it's a very expensive hobby. It's a very expensive hobby. Nilianza na kamera ndogo, kukakaa nayo nikarealize ndo nipate picha ambazo ni za quality iliyo juu, I needed a better camera which was expensive, and ukifanya kama hobby you're not getting any income from it. So I had to get money from my parents, I had to do other side jobs. And ikafika pahali kwa sababu ukinunua kamera una realize you need something else, and when you buy that something else you need something else to make. So that's when I decided this is becoming too expensive, and if I don't figure out a way ya kuisustain, nitaacha photography. And at the time that was the only thing I wanted to do. So that's when I decided to create a business out of it.
Wanaoelewa biashara hii husisitiza umuhimu wa kuweka sera na mikakati ya kuwapata na kuwahifadhi wateja. Siri yake ni kuiweka ofisi yake katika eneo hili la makazi ili kuwapa wateja wake mandhari mazuri na yaliyotulia. Umesikia wakisema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kwake Martin, cha muhimu ni kuwekeza katika mashine za kisasa na zilizo na hadhi ya juu.
Nimebahatika sana kwenda Nairobi na nikawa meet photographers who have been in the game, who have been in photography for a very long time. Na luckily at some point niliweza kuwa official wa body ya photographers inaitwa Photographers Association of Kenya. And nilikuwa able kupata sit downs with some of the biggest photographers na wakaweza kunieleza evolution ya photography ambayo imekuwa. Niliporudi Nakuru nilirealize watu walikuwa wanapotelea. If you start photography na hauwezi kuuza, you start going back to the traditional methods zenye watu wanajua. Na hizo ni zile ambazo mtu anakuja, anasimama, anapigwa picha, alafu inaprintiwa, anapatiwa. So that is not what I brought back. I brought back an experience. Na experience ni kama niko able kuleta a family say here, wakikuja, I am able to take them through picha ambazo nimepiga. I am able to weigh out picha ambazo wanapenda. Then we talk about what images they need, where they want to put them. Tuna discuss, alafu wakija napiga photos ambazo zinawapendeza. After that, you give them frames that are different from anything they have seen.
Licha ya pandashuka katika kazi hii, Martin anaelezea ndoto yake katika biashara hii inayopuuzwa na wengi.
I put too much time into what I do. I put in a lot of resources into photography. So my photography keeps getting better and better, and people outside there wanakuwa interested in what I'm doing. So that is how I get my clientele.
I give my best to making my images and put them out there, and somebody eventually sees them and they give me a call and we do a session with them.
Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Ni kazi ambayo Martin anaifanya kwa ustadi wa hali ya juu huku akitumia mitandao ya kijamii kujitafutia soko la biashara yake. Nikiripotia makala ya Kazi Yangu, runinga ya MBCI, langu jina ni Cynthia Gishiri.